Na asante sana kuichagua runinga ya Look Up kwa mwenyeji wako mchana wa leo. Viongozi kutoka magharibi mwa nchi wamemsuta vikali Waziri Ezekiel Machogu kwa kile wanachotaja kutepetea kazini, ili hali walimu wanapitia hali ngumu kuendesha shule huku mgao wa fedha kwa shule ukichelewa. Wakizungumza katika hafla ya uzinduzi wa lishe kwa shule eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, viongozi hao kwa kauli moja wamemtaka Waziri Ezekiel Machogu kuachilia fedha kwa shule ili kuendeleza masomo.
Ambayo haioni haja of investing in education, hiyo ni serikali duni. If we don't have money in the schools, in the TVETs, in the university, we are killing this nation. So we need, as wabunge na nyinyi wote, we must tell CS Machogu to release the money to the schools.
Pesa wanapakisha kwa Ministry of Education in Nairobi, wanataka nani atumie? Machogu, I'm a member of the Education Committee. I'm asking you with PS Belio, can you release the money that was released from Consolidated Fund to schools now? Nimekuja hapa kuungana na ndugu yangu kwa sababu ya maendeleo. Serikali ingelikuwa inafanya kazi yake, hatungekuwa tunachanga mahindi kuleta hapa leo. Tunaleta mahindi hapa kwa sababu serikali inazembea. Mungekuwa muko na kitu, mungekuwa mnapeleka mahindi kwa shule. Umaskini ndio inafanya watoto wetu hawana chakula nyumbani, hawana chakula shuleni.
Mwalimu amegraduate, ameanza kufunza miaka 20, alichukua loan, akanunua kanyu plot, akanunua kanyumba kake, akakaa hapo, akanunua kagari, ako na watoto, analipa fees. Sasa pay slip sufuri, unamwambia unaweka hapo tax, anaenda negative. Je, huo ni ungwana? Nitasimama niseme ukweli, kama kitu ni mbaya tuseme ni nini? Ni mbaya. Hii mswada ya fedha ni mbaya kwa sababu inaumiza wananchi. Wanadanganya nyinyi ati ni watu ya payslip wanakataa kutoa ushuru. Ati kina Sifuna wanakataa kutoa ushuru mupate manyumba. Tulikuwa na Khalwale kwa TV Citizen, mlisema mnaonanga. Si yeye mwenyewe alisema walimu wa Risafa muendi kupata hizo nyumba. Mulisikia walimu ama hamkusikia? Alisema nyinyi mnachanga alafu nyumba zijengwe Nairobi huko watu wa Kibera waishi ndani. Wewe unaishi Kibera wewe? Wewe unajua Kibera ni wapi? Nani ashaifika hapa Mathare? Hakuna. Wachukue pesa yenu waende kujenga manyumba huko na nyinyi mnakaa hapa mkihangaika. Mnakubali hii vitu ama mnakataa?
DJ namna
Tukiachana na